Mungu alikuwa anaongea na taifa la Israeli, analishangaa baada ya kuona limebadilika. Anasema hivi: nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu machoni pangu? Mungu analishangaa taifa la Israeli kwamba mara ya kwanza amelipanda kama mzabibu ulio safi, lakini saizi limebadilika kuwa mzabibu mwitu. Na lugha hiyo hiyo ndiyo ambayo ameizungumza Paulo kwenye ile Warumi sura ya 11 akituambia watu wa mataifa mengine, yani ukiachana na Wayahudi. Warumi sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 11 anasema hivi: basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Yaani Wayahudi wamejikwaa, au watu wa Israeli wamejikwaa kwamba waanguke kabisa, wasio na ukaribu na Mungu, wasiupokee wokovu? Anasema hasha, lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu, ili wao wenyewe watiwe wivu. Yaani watu Wayahudi washangae kwa kuwa wao wamemkataa Yesu, alafu sisi watu wa mataifa tumemwamini huyo Yesu na tunamwabudu Mungu aliye hai wa Ibrahim, Isaac and Jacob. Wao wakiona hivyo, au nikupe mfano mzuri, kwa sababu Vashti kaleta kiburi, si ndio? Esther yuko pale, maana yake Vashti akiwa anamuona Esther yuko karibu na mfalme, Vashti anatiwa wivu ndani yake kwamba ni kwa sababu ya kiburi kilicho niponza, ndio maana nimetoka kwenye umalikia wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa mataifa hapa tunaambiwa mstari wa 12, basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Mstari wa 13, lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu, nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao, ili na Wayahudi waweze kuokoka. Anasema ndio maana anaendelea kuifanya huduma kwetu watu wa mataifa. Lakini mstari wa 15 anasema, maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Mstari wa 16, tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Nataka nikulete kwenye lugha ya matawi. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema, matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi mtu wa mataifa. Mstari wa 20, vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao. Tunailinda imani. Bwana asifiwe sana. Yalikatwa hayo matawi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Anasema kwa imani na wewe wasimama kwa imani yako, usijivune bali uogope. Kwa maana nyingine ni kwamba mtu ambaye ataacha kuamini, tumesoma Roho anena waziwazi ya kwamba watu katika siku za mwisho watajitenga na imani, watamwacha Yesu wao. Anasema hivi, wewe pia unasimama kwa sababu ya imani yako kwa Yesu. Ukiacha kuamini na wewe unakatwa. Lugha ile ile Yesu anakuja kuizungumza kwenye Yohana sura ya 15. Anazungumza baba yake ni mkulima na yeye ni mzabibu mwema. Anasema na sisi tu matawi kwake. Tawi lazima liunganishwe na kinachounganishwa pale ni imani. Imani inaunganisha kati ya tawi pamoja na huo mzabibu mwema anayeitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, Tuangalie haraka haraka, kupitia imani, through faith tunaweza tukafanya mambo gani au nini ambacho kinatokea through faith. Ile ni Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Through faith, cha kwanza ni kwamba kupitia imani is where divine or eternal life flows through us. Kupitia imani uzima wa Mungu ndo unamobubujika, unamoanzia. Kwa sababu ukisoma Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 5 mstari wa 24. Yohana 5 mstari wa 24 anazungumza kitu kile kile kwamba yeyote atakayemwamini Yesu atakuwa na huo uzima wa Mungu. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 inazungumza kitu nilichosema kwamba Baba ni mkulima, Yesu ni mzabibu, alafu sisi tu matawi kwake. Sasa kama mzabibu mwema una uhai wake, una uzima wake, ni uzima wa Mungu ambao uko ndani ya Yesu. Sasa ule uzima wa Mungu ni kama kwenye shina au kwenye mti unavyoenda mpaka kwenye matawi yakaanza kuzaa sana. Ule uzima una flow, kwa sababu life hata kwenye plants huwa ina flow kutokea kwenye roots, si ndio? Inapanda juu mpaka kuelekea kwenye matawi. Sasa utaelewa kwamba xylem na phloem zinafanya hiyo kazi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa na wewe ukishakuwa na imani, basi ule uzima wa Mungu ndio ambao unakuwa unatenda kazi ndani yako. Uzima wa milele ndio ambao unakuwa unao. Anasema mwivi haji isipokuwa kuiba na kuchinja, ila Yesu amekuja ili kutuletea uzima, kisha tuwe nao tele. Maanake ukiwa na imani, the life of God flows through you. Bwana asifiwe sana. Wanasema mtu mmoja hivi alikuwa anasimulia mtu wa karibu pamoja na Pastor Chris Oyakhilome kwamba ilijitokeza siku moja wako wawili na yule Reverend Tom mrefu anakuaga wako karibu naye. Siku moja wako karibu, akakata kidole chake, alafu ndani ya muda huo huo kidole chake kikajiunga bila kofi yoyote. Alafu akasema because the life of God flows through me. Sijui kama tuko pamoja. Yaani uzima wa Mungu uko pamoja na yeye. Faith ndio ambayo inafanya uzima wa Mungu unatembea kwenye maisha yako. Ushaijikuta unaumwa alafu unajikuta tu kwa sababu ya imani ulionayo kwa Mungu, unakuta tu ule uzima umesurpass diseases. Imani ina nguvu kubwa sana. Yaani hata umuelimishe mtu vipi, yeye akishaamini ya kwamba nikifanya hivi au nikitumia dawa fulani ndio imeisha, yeye ameamini hivyo, ameamini hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kule Dento kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Birigi. Anasema kuna mgonjwa mmoja mama alikuwa anawasumbua, mimi nasumbuka huku, naumia kichwa, naumia meno, naumia. Sasa kila wakijitahidi kumridhisha, unajua huyo ni chief dental surgeon, wanamhudumia mama watu aamini kwamba hapa ameshapona. Akamwambia hivi, yeye nafikiri alidanganya, ila msiende kunisemelea, ni baba yangu, rafiki yangu. Akasema hivi kwamba akamwambia mama, usijali, tutakusaidia, nitaagiza dawa moja kutoka Dar es Salaam, ataleta Mbeya kesho, uje hapa. Kesho ameenda amemtafutia Panadol, si mama watu asijue, akampa akamwambia meza, kunywa. Alipokunywa akasema ah, yaani hiyo ndio imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wana imani huko mtaani, lakini sisi ndo tunatakiwa kuwaelimisha. Sema amen. Haleluya. Namba mbili, through faith we please God. Kupitia imani tunampendeza Mungu.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6 inazungumza kwa habari ya Henoko, mtu ambaye aliishi karibia miaka 65. Alikuwa inawezekana amefanikiwa kimaisha, amefaulu, kama ni mifugo yake, kama ni kilimo kilikuwa kimekaa vizuri, ameachieve success kwenye maisha ya kwake. Wakamwambia kidogo kwamba ukioa mambo yatakuwa mazuri zaidi, unapata satisfaction, unafurahia maisha. Lakini yeye baada ya kuoa akapata na mtoto wa kwanza, akampa jina Methusela. Hakuridhika akiwa na miaka hiyo 65. Ghafla ndani yake akaanza kujiona kama unsatisfied, akaanza kuwa na imani ya kwamba inawezekana kuna mmoja anatakiwa kupendezeshwa, anatakiwa kufurahi, yani moyo wake ufurahi. Huyo ni nani? Akaanza kujua kwamba ni Mungu. Kwa imani akampendeza Mungu. Ndio Waebrania 11 mstari wa 6 inasema pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Waebrania 10 mstari wa 38 inazungumza ya kwamba yeye ambaye ana sita sita, Roho wa Mungu anakuwa hana furaha naye. Ila mstari wa 39 anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wenye kupotea, wenye kusitasita, bali tumo miongoni mwa wale ambao wana imani hata kuokoa roho zao. Maana yake hatuwezi kumpendeza Mungu, kumfurahisha Mungu. Naongeaga ukweli kwamba Mungu anaweza akafurahi kuona mtoto wake nimefanya nini, nimefaulu darasani. Lakini kiuhalisia kuna mambo ambayo ukiyafanya hapa duniani, kule mbinguni tarumbeta zinapigwa. Kwa mfano, ukimsaidia mtu akaokoka, si ndio? Unamtibu mtu akaokoka, una uhakika kabisa kwamba malaika wanapiga tarumbeta. Baba amefurahi kwa sababu kuna mtu huku kasababisha mbinguni wapige tarumbeta. Kuna mambo ambayo Mungu yanamfurahisha, anapendezeshwa nayo, na hayo ndiyo ambayo alikuwa anayafanya Henoko. Na baada ya kuyafanya hayo, Mungu akaona hapana, huyu mtu sio wa kufa, ngoja tu nimnyakue. Kanisa saizi tunasubiri unyakuo, lakini kuna mtu kabla hajamwamini Yesu kipindi hicho alikuwa amenyakuliwa kwa sababu alimfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo namba 2, kupitia imani tunampendeza Mungu. Namba 3, kupitia imani nimeandika hapa, through faith we obtain promises, rewards, answers and needs. Kupitia imani tunapokea ahadi zetu, tunapokea thawabu, tunapokea majibu, tunapokea mahitaji yetu. Mungu anapotoa vitu vyake kwetu. Kuna wengine hapa mmemtumikia Mungu kwa uaminifu sana. Mlipokuwa shule za sekondari, mmetumika UKWATA, mmekuja chuo, mmetumika vizuri. Shetani anachofanyaga, niwaambie tu kweli, wengi wamemtumikia Mungu hapa chuo. Na Mungu anachofanyaga si dhalimu. Maandiko anasema Mungu si dhalimu kwamba aisahau kazi yenu. Lazima tu huwa anatoa reward kwa kila kazi ambayo umeifanya, kwa kuanzia tu hapa hapa duniani. Lakini kiuhalisia shetani anachofanyaga, mtu anatoka hapa chuo ametumika vizuri sana, yuko somewhere na imani yake. Shetani anakuja anaiweka ngazi ya kushukia, anashuka anashuka. Kwa Mungu anakuja mahali pale ili akutane na huyu mtu ampe rewards. Anakuta yule mtu haamini tena habari za msaada wa Mungu. Mara ya kwanza alikuwa akiumwa, anaenda kwa Mungu kwanza. Alikuwa na shida yoyote, anaenda kwa Mungu kwanza. Ni kama mfalme mmoja anaitwa Asa. Mara ya kwanza jeshi limemjia, amepambana, anaona hili jeshi ngoja nifikie kwa Bwana. Akaenda mbele za Mungu, watu wametujia hapa kinyume chetu, tufanyaje? Mungu akasema nitaenda pamoja na wewe. Wakashinda vita mara ya kwanza. Mara ya pili vita inakuja tena, tena ya watu wachache. Akaenda kuhitaji msaada kwa mfalme mwingine wa mataifa, akapigwa. Baadaye anaona tena mambo yamekaa vibaya, badala ya kwenda kwa Mungu tena, na anaonywa kabisa na nabii, anamkamata nabii, anamsweka ndani. Ushawahi ona watu ambao walikuwa vizuri kiimani, wametoka hapa chuo, wakifika huko mtaani ndio wanakuwa wa kwanza Kwanza kuwataki watumishi wa Mungu kwenye mitandao ya kijamii. Sema hata sisi tulikuwaga na upako, lakini mbona yeye amezidisha sana? Hakuna mtu wa hivyo. Yaani unakuwa wa kwanza kwa sababu ametoka kwenye imani. Kama uko karibu na Mungu, kuna watu kweli wanakosea kama watumishi wa Bwana, lakini kuna namna ya kuwaonya ama namna ya kuwasaidia, na namna pekee ni ya kuwaombea kwa Mungu na kuwafikia inbox sometimes. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yakobo mstari wa 5 na wa 6. Nyingine kupitia imani ni kwamba kupitia imani we do the impossibles. We do the impossibles. Tunafanya mambo yasiyowezekana, mambo magumu kabisa. Hata kama umekataliwa na mchumba kama mimi, lakini bado naamini ya kwamba nitaoa, nitapata watoto wawili, wa kwanza Shamanisi, wa pili Mishaeli. Sema amen. Hata kama bado hujajenga nyumba, unaishi nyumba ya kupanga, una uhakika ya kwamba nitajenga nyumba ya kwangu, watumishi wa Mungu hawatafikia hotelini, watakuwa wanakaa hapa. Viwete nitawasaidia. Nikimwokokesha mtu yeyote njiani hana mahali pa kukaa, atakuja kukaa nyumbani. Nikikutana na kichaa njiani, nitamsaidia, pepo zitachomoka, atakuja kukaa nyumbani kwanza. Sema amen. Mambo haya hayawezekani isipokuwa tu uwe na imani kwa Mungu ya kwamba kweli nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, lakini huyu Mungu namjua anavyofanyaga. Sema amen. Haleluya. Na watu hapo wataniataki kichaa. Mwezi wa 5 nilikuwa nimetoka zangu kazini, napita maeneo hayo ya Sabasaba. Kuna mama mmoja alikuwa na kichaa, so walikuwa wanamkimbiza ili wamkamate wamrudishe ndani. Wananiambia mshike huyo. Ah, my God. Nikasema njoneni mara moja. Basi tukamwombea ndani ya dakika 5, her mind was restored. Nikamrudisha kwake, akasema ah, tukuandalie chakula. Nikasema hapana, sijali. Yaani kama ile ya Petro mama mkwe na Yesu eh? Na mimi imenitokea. Sema amen. Namshukuru Mungu. Kati ya kuombaomba na vichaa, nafikiri nimeombea wanne, watatu wamepona, ila huyu mwingine ilikuwa Ituha 2022 sijui ile. Napita hivi pap, ai, nakutana naye, naanza kumwombea. Sasa namwombea, nasema ndugu yake yoyote ili nisaidie. Ai, ndugu yake anasema si umeamua kumwombea? Nikasema hawa ndio watu wanasema waaminini manabii nanyi mtathibitika, mwamini Mungu mtafanikiwa. Ah, nikasema kwanza ananichelewesha kanisani, nikaingia ibadani nikamwacha. Ila wakati huo alikuwa ameshatoka, nikimwambia simama anasimama, nikimwambia kaa anakaa. Wakati mara ya kwanza naanza kumwombea alikuwa haelewi hayo mambo. Sema amen. Namba ya mwisho, oh, nyingine, we overcome the world, tunaushinda ulimwengu kwa sababu ya imani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 4. Mstari ule wa 4. Lakini ya mwisho kabisa, we quench the fiery devices of the devil. Tunazima mishale ya moto ya yule mwovu kwa sababu ya imani. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 16 inapozungumza kwamba zaidi ya hayo yote anasema itweni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Haya maisha, watu wa Mungu, msisahau, hata kama ni daktari, hata kama ni mfamasia, eh? Ukija huku mtaani, mtu wa Mungu, shetani bado yupo. Hata kama umeachieve, umefikia mahali miaka 5 down, 3 down, umemaliza, usiseme sasa nafsi yangu umetaabika sana, pumzika. Yesu anasema mpumbavu wewe, kuna watu wanaitaka roho yako usiku wa leo. Kumbe kuna wanyang'anyi wanatafutaga roho. Unaweza ukarudi hapo umemaliza degree yako vizuri, afu narudi mtaani, mtu anakuwinda, kumbe muda wote alikuwa anajiona yeye mlokole sana. Subiri tumuonyeshe. Kazana, imani ndio itakusaidia. Shetani akija anakuona bado umezungukwa na malaika, bado wewe ni miali ya moto, bado wewe ni mtu ambaye huingiliki.
Ni mwamba ambao haupigiki kirahisi. Safari moja nimetoka hapa chuo narudi nyumbani, napumzika hivi, nasema baba si ameshaomba mtumishi wa Bwana, ngoja mimi nilale saa hizi safari. Nimekaa hivi vibaya tu, namsikia mchawi mmoja anasema tumpige kwanza ganzi. Mimi nikawa nasikia kama utani, alafu ghafla macho yangu ya rohoni yakafunguka. Namuona mmoja dirishani, mwingine yuko sehemu ya miguuni, mwingine yuko kichwani. Nasema tumpige kwanza ganzi, hatumwezi hivi hivi. Sijakaa sawa, nanyanyua mguu wangu mmoja, nashindwa. Nanyanyua mkono, nashindwa. Nasema ngoja niamke basi niombe, nashindwa. Nataka nitamke kwa ulimi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nashindwa. Nimepigwa ganzi kweli. Basi nikakumbuka rohoni mwangu, moyoni mwangu kuna imani. Sema imani. Sema imani. Kwa nikaanza kule moyoni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nikakuta my tongue is loosened. Niliposema kwa jina la Yesu, wakaniachia, wakakimbia. Guess what? Nikasema kwa jina la Bwana majeshi, ndani ya hii miezi 3 hakuna mchawi kuruka kwenye hili anga. Kwanza mmenichokoza kuhani wa Bwana. Hiyo yote kwa sababu ya nini? Ya imani. Utakutana na wagonjwa wengine hawana fadhila, utawatibu ndio, au unasema nenda kalipie kule, hana hela, ameshanuna, afu ni mganga wa kienyeji, ndio utaelewa. Dokta haelewi kabisa. Lakini ukishakuwa na imani, oh my God, atalielewa tu. Bwana Yesu, asante. Siku ya kwanza, jina lako litukuzwe, liinuliwe. Imani za watoto wako ziwe kubwa sana, ziwe kubwa na zenye matokeo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa kutusaidia. Mwisho wa siku uonekane wewe, utukuzwe wewe. Acha sisi tupunguke, Yesu uongezeke sana, katika jina la Yesu, amen. Mungu sana.